Unadhalilisha bwana wewe. Tulia bwana. Wata sija. Hebu niache bwana wewe. Niache.
Aya, nakuja. Ila sitaki tukutane loji wala chumbani. Kesho tunatoka na dada.
Ah, okay. Basi Mage, naomba wewe hata unanipokelea simu zangu. Sawa?
Yaani mdogo wangu Mage, ulivyoniambia kuhusu ex wako, ulikuwa unanifikirisha. Nikawa nawaza najiuliza, hivi huyo ex mwenyewe ni nani? He? Kumbe ex mwenyewe ndio huyo Mau. Kweli mdogo wangu? Eh? Yaani baada ya muda wote huo leo amekuja nakutana naye hapo, anataka kuja kukuharibia ndoa yako.
Mimi kwa sasa sina mahusiano naye. Huwa na chat naye tu na sijai kuongea naye kwenye simu. Lakini leo nashangaa kaja nyumbani kwangu. Lakini sijaonyesha udhaifu kabisa kwake. Nimemfokea sana dada. Sidhani kama atarudi tena kwenye hilo geti.
Eti sijamuonyesha udhaifu wowote. Unajisikia unachokisema wewe? Eh? Huo si ndio udhaifu wenyewe? Imefikia tu anatoka huko, anakuja mpaka kwako na wewe unatoka unasimama unaongea naye. Huo si ndio udhaifu huo? Mage, Mau atakuharibia ndoa yako. Mau sio mtu mzuri. Kipindi hicho chote alikuwepo wapi? Kipindi ulichokuwa naye wewe, alikuwa anakutesa, anakunyanyasa, anakusimanga. Leo umebadilika nini? Anakuona wewe mzuri, anakuona wa thamani. Eh? Unashindwa kufikiria mdogo wangu? Hebu tulia na ndoa yako. Kaa kwenye ndoa yako. Kuwa makini mdogo wangu, Mau sio mtu mzuri. Ni kweli unampenda, moyo wako upo huko, lakini Mau kaja kukuharibia maisha.
Dada, nashindwa kucontrol hisia zangu. Mimi sielewi, yani sielewi kabisa hapa nifanyaje.
Kama mtu alishavunja uaminifu kwako, unazidi kumpa tena nafasi nyingine Mage? Eh? Atakuja tu kukujeruhi, atakuja tu kuvunja moyo tena.
Rudi nyumbani nakwambia.
Nimekwambia sirudi.
Wewe rudi nyumbani, nenda kupiga wewe.
Nipige wote. Nipige wote.
Rudi nyumbani nakwambia.
Nipige wote.
Rudi nyumbani.
Nimekwambia sirudi.
Wewe Feti unanichukuliaje? Unanichukuliaje mimi eh? Unanichukuliaje? Nitakupasua unajua.
Nimekwambia hivi, sirudi nyumbani. Sirudi nyumbani jana. Usinizoee, umesikia? Sawa.
Sasa wewe unataka kuona upande wangu wa pili. Unataka kuona tu upande wangu wa pili, majirani hapa waje kunichukia, si ndio? Sasa nasemaje? Mimi leo mguu wako mguu wangu. Nyumbani lazima uende. Nyumbani lazima urudi, sawa? Kwa sababu wewe unaona sasa unanipanda kichwani. Alafu kumbuka mimi ni mumeo. Nimekuwa kwa ndoa kabisa na shaka katuozesha pale. Kwa usije ukanivuruga. Naomba usije ukanivuruga.
Ah, unataka vita?
Oi! Oh, jamani naua huko.
Wewe.
Majirani! Majirani naua huko, njoo msaidie. Njoo msaidie majirani. Njoo msaidie majirani. Majirani njoo msaidie. Msaidieni huyu jamani naua. Usinifanyishe. Oh, jamani naua, naua. Naua, naua huko. Unadhalilisha bwana wewe. Tulia bwana. Wata sija. Hebu niache bwana wewe. Niache.
Wewe. Nilikwambiaje?
Basi.
Si nilikuahidi wewe?
Eh, ndio.
Si nilikuahidi wewe? Utarudia tena?
Watu wananiona.
Utarudia tena? Utarudia tena?
Unaniweka sasa Mungu nyumbani. Tena nyumbani.
Hapa si panatosha Emi?
Mimi hapa panatosha, sio mnene kama mkeo bana.
See. Emi, nashukuru sana kwa kweli. Nakosa hata neno la kusema. Naomba nilifai kwa wahenga ambao wanasema akufai kwa ziki ndiye rafiki. Aisee, umenifaa sana katika kipindi hiki kigumu. Nashukuru.
Usijali, tuko pamoja, lakini kwa kweli hamna changamoto ngumu kama changamoto ya ndoa. Yaani mambo haya ya ndoa kitu kigumu sana. Kwa akili ya kibinadamu usipokuwa na moyo wa uvumilivu, sidhani kama unaweza ukaendesha gurudumu.
Yeah, ndoa zina changamoto, lakini nashukuru Mungu upo wewe ambaye umekuwa kama mwanga kwangu. Kwenye giza nene kabisa unaniongoza. I say nashukuru sana.
Haya, hakuna shida, mi naenda basi.
Okay. Ah, poa.
Haya, Mungu akipenda.
Samani. Vipi wewe kuhusu swala la ndoa?
Kiukweli toka mimi na wewe tu hatuko sawa, toka utoke kwangu umuoe mwanamke wako, sipo kwenye mahusiano. Na sitaki tu kuwepo. Nimeamua tu nitulie single basi, nifanye tu maisha mengine yaendelee. Sijui ni nini, sijui ni siko sawa, sijui vipi, lakini tunaamini ipo siku tunaweza tukawa kama mwanzo. Ipo siku nitakuwa mke kwako bora, nitakuwa mama kwako. Naamini hivyo, lakini bado sijapata.
Amy, I'm really sorry for what happened wakati tupo katika mahusiano. Sijui nini kilitokea nikaoa, utanisamehe kwa hilo, lakini
Usijali, kila kitu kiko sawa, nilishatoka huko. Tunapambana, tuna maisha sasa hivi. Kama ikitokea nitakujulisha.
Ah, poa.
Haya, mimi naenda.
Ah, ngoja kusogeze sogeze basi.
Karibu.
Asante shoga yangu Mage, maana ulivyonipigia ile simu yako, maana unaniambia ni mazito. Kwa hiyo nimekuja uniambie.
Fatuma, ndoa yangu mwanzo ina shida.
Nilijua shoga yangu Mage, nilijua tu. Haya sasa ona. Yaani hata matanga bado hamjanua, ndoa yako ina shida. Vipi tena umemfumania shoga yangu? Nilimuona tu yule bwana wako ni mcharuko.
Amna bwana, mimi sijamfumania. So hivyo.
Asa kama hujamfumania sasa kumbe shida nini? Mimi nilijua labda bwana wako ndo ana shida, mme wako. Sasa niambia tu hujamfumania, niambie vizuri. Kulikoni shoga yangu?
Rafiki yangu, mimi huyu mwanaume simpendi. Unajua wakati naingia naye kwenye ndoa sio kwamba nilikuwa nampenda, nilikuwa simpendi. Ila nikasema ngoja niingie kwenye ndoa, labda naweza nikampenda nikiwa ndani ya ndoa. Lakini Fatuma, huwezi kuamini, kadri siku zinavyozidi kwenda ndo kwanza nazidi kumchukia.
Hey, shoga yangu Mage. Kweli umeleta kali. Yaani mimi natoka kule kote nikajua ba shida ni mwanaume. Kumbe shoga yangu ndo una shida.
Sasa kama ulikuwa umpendi, kwa nini uliingia kwenye ndoa? Na kwa nini ulazimisha hisia zako kwake? Si bora tu ungeachana naye tu. Kwani kakukosea nini shemeji? Anakupiga? Akupi hela kula?
Ananipa?
Anakusimanga?
Hapana.
Sasa kakufanyaje?
Fatuma, unakuwa kama mtoto wa kike bwana. Fatuma, mapenzi ni hisia.
Hasa 10 yote 20 yote. Hasa na wakati wa tendo ile akikuomba inakuwaje?
Acha tu rafiki yangu. Nina muda mrefu sijakutana na mume wangu. Akiniambia anahitaji, namwambia siko sawa. Na ananielewa.
Mage shoga yangu, kweli hilo ni tatizo. Tena tatizo hilo unalijenga we mwenyewe. Yaani mimi najuaga kwenye ndoa wanaume ndo wana matatizo. Lakini ndoa hii mwanamke ndo ana tatizo.
Hivi Fatuma, nimekuita uje unishauri au nimekuita uje unichambue?
Ah, mwenzangu, mimi kukushauri kwenye ndoa yako aka. Maana mimi mwenyewe kama unavyoniona bush time. Yaani kitaa kitaa. Nitakushauri nini mie? Hapo jishauri mwenyewe kwenye kichwa chako. Hata hivyo pia mimi naondoka zangu maana mambo yenyewe ni makubwa. Ngoja niondoke, lakini jiangalie shoga yangu. Utaishia kama mie. Kwa heri shoga yangu Mage.
Mao, nakusikiliza. Unasemaje Mao? Yaani mimi na wewe tukutane ili tufanye nini? Okay, sawa, nitakuja. Ila sitaki uzungumze ujinga ujinga wako. Tafadhali nakuomba utanikela. Sawa, nitakuja ila sitokaa sana. Aya, nakuja. Ila sitaki tukutane loji wala chumbani. Tafuta sehemu yoyote ile ya wazi ili uzungumze hayo mazungumzo yako. Na sitokaa sana, na kusisitiza sitokaa sana, na sitaki ongea upumbavu pumbavu wako, utanikela. Nitakuja kesho. Nitatokaje leo Mau? Lazima nitafute namna ya kumwaga mume wangu hapa. Siwezi kuja leo. Kwa nini? Mpaka nijue namna ya kumwaga mume wangu, siwezi kutoka toka tu hapa. Sawa. Poa.
Vipi leo?
Poa.
Hmm?
Poa.
Ha?
Baba, kama unaenda wapi?
Mna nini mke wangu?
Ah, mume wangu.
Mm.
Nilikuwa nataka nikuombe kitu.
Kitu gani?
Kesho tunatoka na dada.
Ah, okay. Ah, mnaenda wapi?
Tunaenda kwa mama mdogo.
Ah. Ndio maana nimeshangaa leo mbona shamla shamla, kumbe ulikuwa unataka kuniaga unatoka na dada yako. Sasa mimi ningekataa au? Si ungenisubiri tu hata niingie ndani hata nipumzike uniambie. Hmm? Ah, hamna shida, nendeni tu.
Kweli Mungu.
Mm.
Asante.
Haya, poa.
Wife, nimekaa muda mrefu sana nasubiri hizi nguo nivae niende kazini. Nipo tu kunakaa na kusubiria umalize, wewe bado. Unafanya nini pasi nguo masaa mawili?
Si ndio namalizia? Kwani mimi na mikono mia?
Wife, unajua umuhimu wa kazi kweli? Yani mimi nimekaa tu huko bizi zako na simu hapo, na mbona nasikia kama harufu ya nguo kuungua eh?
Eh.
Hmm? Hivi wife, yeah. Kwani hiyo simu na chati na nani hasa kiwango? Yaani nani anayekukeep busy mpaka unaenda kuunguza nguo hivi hivi?
Odi.
Karibu.
Sasa
Salama dada, shikamoo.
marahaba, vipi?
Safi.
Vipi?
Niko poa tu.
Mbona hivyo?
Hamna kitu dada.
Uko sawa?
Mm.
Haya.
Ah. Shemu.
Be.
Za kwako?
Salama za hapa.
Nzuri tu.
Naendeleaje?
Safi, karibu.
Asante.
Kanisamee, umefika ila mimi ndo natoka hivyo.
Ndio unatoka?
Yeah, shemeji.
Jamani. Haya.
Shemu, leo si ndio mnatoka na mdogo wako eh?